Selenge Dazeni ya Advance TV.
Osh, inakuwaje machizi boti? Oya, Awiza Mkuda hapa Advance TV Selenge Dazeni ni kipindi pendwa, kipindi ambacho machizi boti wengi inabidi wapate nafasi kubwa sana ya kukaa ndima na kuanza kukiangalia hiki kipindi kiugaigai. Kwa sababu hiki kipindi ambacho machizi boti ambao wanaokula ndete, wale machizi boti ambao wanakula fegi nini, ambao hata vikongwe, vibabu, vitoto vidogo kwamba wanaweza kasangalai kunichola mtu mzima kipindi na wasangalaisha vijana wenzangu katika namna moja ama nyingine. Leo niko maeneo ya Bisatini, mtaa wa Kimbunga, mtaa ambao machizi boti ikifika na itikali kuna kibichi chao wage wa kikao wanakula ndete, hawana habari. Hata kama napita ndonga pale waliogopi tonga, waliogopi nini? Yaani na kwa kiba mpane katae pingwe. Oya, sikia, leo niko na mdogo wangu hapa nazidi kusangalai naye kiugaigai. Nataka kujua tu mambo mawili matatu. Nataka kujua anapiga mishi gani, nataka kujua mipango yake, harakati zinaenda vipi. Na leo ndo niko kwa kipande, nataka ni organize naye hapa nijue msongo wa mawazo wake katika ndonga unawaza nini. Oya, inakuwa vipi hapo?
Kama kawa.
Naona ile kibampani. Mwanangu, mimi hapa naitwa Adawiza Mkuda. Niki kipande changu cha Advance TV Selenge Dazeni. Sasa wewe mwenzangu sijui unaitwa nani mwanangu?
Hussein Hamadi.
No. Nitajie jina lako mwanangu, unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa jina langu si nimekutajia, naitwa Hussein Hamadi.
Kibampani haikatai haipingwi. No. Huyu kuku analocha au sio? Unaitwa nani mwanangu?
Hussein Hamadi.
No. Hebu nitajie jina lako mwanangu, unaitwa nani? Mimi naitwa Awiza Mkuda hapa, au sio? Selenge Dazeni ndo kipindi chetu pendwa na machizi kibao anakuwa anakuona. So unavyodanganya jina unakuwa kama unajamba jamba mashuzi mbele za watu, alafu inakuwa ni utoto udo. We ni nasi tu mwanangu, ng'ata jina lako machizi boto walisikia, alafu ila manake unaweza kukutata mchumba wako nini na kuchola kwenye ila man, alafu unakufa kufa.
Hamza Mohamed.
Kuba babake uncle. Oya, huyu mwamba nadhani hilo ndo litakuwa jina lake. Alikuwa anaongopa. Unajua sisi watu ambao wakukisia majina. Hapo sasa ndo kataja jina lake. Oya mwanangu Hamza. Vipi mwanangu Hamza?
Fresh.
Naona kibampani. Hamza naona umechili hapa niko maeneo fulani nimechili vile nikasema acha nisangalai mdogo mdogo nije maeneo haya niweze kupata sobona zako. Si unajua zile. Kweli nimefika, nimesobona, nimeona kabisa kwamba ninaweza kupata chachu ya maneno kutoka kwako mwanangu. Mwanangu unajishughulisha na mishe gani hapa?
Mimi ni dereva Boda boda.
Ni dereva wa? Ni dereva wa bodaboda. Na vipi kuhusu mazingira yako ya kazi ya bodaboda? Kibampani?
Kibampani.
Na mishe zinaenda?
Mishe zinaenda.
Na vipi, huu ni muda wa kufanya mishe lakini naona umekula nne hapo, ushapata nini?
Chombo nimetoa dai waka. Si unajua unafanya kazi wewe, unapochoka unampa na mwenzako anatafuta riziki namna hiyo.
Sure. Kwa hiyo umetoa day waka. Na vipi mazingira ya ina maana ni pikipiki ni ya kwako ama umegewa na bosi?
Pikipiki ni ya bosi, sio ya kwangu.
Ina maana pikipiki ya bosi umeamua kutoa day waka.
Manake riziki tunagawana riziki. Unapofanya kazi wewe ukichoka unampatia na mwenzako naye anafanya kazi hivyo yani.
Na vipi kuhusu mazingira ya bodaboda endapo unakuwa unasangalai kiugaigai, unavokuwa road unasangalai vipi na mishe zinakwenda vipi, na vipi ule mtonyo ambao unahitaji unapatikana kiugaigai?
Da, yani tuna force ndio hivyo hivyo unapatikana, lakini da kwa kuforce kweli kweli, yani si rahisi kama unavyofikiria. Yani ni kwa kuforce.
Na vipi kuna changamoto zozote ambazo unakuwa unazipitia?
Changamoto zipo barabarani, changamoto ni kitu cha kawaida, changamoto zipo. Muda mwingine abiria anakukodi, unampeleka sehemu anakukimbia, yani hivyo yani.
Na changamoto kubwa ambayo ilikuwa inakupa affect kubwa mpaka unashindwa kuelewa inatokana na nini, ni changamoto gani?
Changamoto iliyokuwa yani changamoto ni kama nilivyokuambia. Ni kama hivyo yani, unaweza ukamkodi mtu unafika sehemu asikulipe au anakupeleka safari ndefu tofauti na pesa anayokupa. Yaani sehemu ya shilingi 10,000 anaanza na kugawa shilingi 4,000 au 5,000.
Hizo siri mimi nadhani za mademu au hata wanaume wenzenu huwa na hizo siri.
Hata wanaume ni pande zote, sio kwa mademu tu, hata wanaume.
Da, kweli inakuwa ni cheche.
Hususan kama masela wenzetu, hususan kama masela wenzetu hivi, unampakia mtu fresh tu mwanangu poa na nini, yani kwamba anachukulia kisela yani, si unajua zile namna gani vipi, muda mwingine mpaka mnagombana, lakini ndio hizo yani changamoto tunazopitia.
Ya. Anachukulia perfect. Na vipi kuhusu kazi yako ya bodaboda? Manake huu ni mwaka 2025 sasa hivi sikosei. 2024 I don't know, hatujui ilikuwa vipi sababu huu mwaka ndo tunaonana mimi na wewe. Na vipi unauchukuliaje huu mwaka wa 2025 kwenye harakati zako za bodaboda?
Huu mwaka kwangu nashukuru Mungu umeingia vizuri, sijakumbana na changamoto yoyote kubwa tofauti na mwaka uliopita, na tutazidi kumwomba Mungu iendelee kuwa hivi hivi, tusipate changamoto hivyo yani.
Na ni changamoto gani ambayo uliipitia mwanangu mpaka ukakata tamaa juu ya hii kazi ya bodaboda, yani katika harakati zako za kupiga mishe mishe?
Bana, changamoto niliyopitia mwaka juzi, kwanza niliibiwa chombo, afu kilikuwa ni cha mkataba na ni cha bosi. Niliibiwa na bosi akanidai, na nikapambana tena, nikapambana tena humo kwenye boda boda, sikukata tamaa mpaka nikamlipa bosi chombo chake, yani hivyo yani.
Na maisha yakaenda.
Na maisha yakaenda.
Na vipi, utapambana na hii kazi mwanzo mwisho au una project za kubadilisha kazi next time?
Hii kazi nitapambana kwa sababu sasa hivi kama unavyoona vijana ajira zenyewe hamna, ndo kama hivi tunajiajiri kwenye udereva na nini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nitaacha kwa sababu nitakuwa sina kazi nyingine niliyoizoea, kazi hii ndo niliyoizoea. Kwa hiyo inaniingizia riziki, napata riziki, yani hivyo yani.
Una leseni?
Leseni ninayo ya.
Kwa hiyo leseni unayo. Kwa hiyo una uhakika na kazi yako kwamba ni ile uhakika?
Na uhakika na kazi yangu. Na uhakika na kazi yangu.
Okay mwanangu, mimi nashukuru sana, nimeweza kupata udambu udambu sana wa maneno na nimeweza kugundua vitu vingi sana kwenye kazi ya bodaboda. Mimi nikushukuru tu mwanangu, nikupe huo mzigo uishi nao au vipi, na utasambazia na wenzako. Oya, kipindi chetu pendwa hapa Wiza Mkuda, Advance TV, Selenge Dazeni. Uncle.
Selenge Dazeni ya Advance TV.